Injinia, nimemaliza lini kazi?
Tulikuwa tunasubiria mfumo kufunguka tu.
Mimi kwa nini mfumo mpaka leo hujafunguka, mkurugenzi? Kwa nini mfumo mpaka leo hujafunguka? Mhasibu kwa wapi? Mkazina? Vipi?
Ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Mufindi ni miongoni mwa jenzi 67 za hospitali za wilaya nchini, ambapo Waziri Jafo amefika kukagua majengo haya ya hospitali ya wilaya ya Mufindi katika kijiji cha Igowole. Na hapa taarifa ya ujenzi inawekwa bayana na Dr. Frederick Mgalula ambaye ndiye mganga mkuu wa wilaya ya Mufindi.
Fedha ambayo ilitolewa ilikuwepo jumla ni bilioni 1 milioni 653 na 400, ambapo bilioni 1 milioni 500 ni ya serikali, milioni 130 ni ya halmashauri, nguvu za wananchi ni milioni 1,800,000 na wadau milioni 21,600,000.
Taarifa ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Mufindi pamoja na muonekano wa majengo haya inamlazimu Waziri Jafo kufanya ukaguzi wa kina na kuingia ndani ya majengo.
Hili kwa kweli nimeridhika. Sasa ngoja tuende tukaangalie kazi yenyewe.
Asante. Asante, karibu Mheshimiwa Waziri.
Na hapa Waziri Jafo anasema,
hapa nimefanyaje? Nimefurahi japo hamjamaliza. Sawa? Lakini kwa hali mlipofikia nimefanyaje? Nimeridhika kutokana na hali ya nyuma kule. Ninyi naona kwamba hamjafanana na watu wa Muheza nikotoka jana. Napenda kurudia tena. Sawa? Ninyi mmeenda sababu nyinyi mmechelewa kuanza, lakini angalau mmeenda haraka zaidi. Mtu akifika anaona kwamba structure imekamilika vizuri.
Nashukuru.
Neto Ndilito ndiye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mufindi. Anasema licha ya kufikia hatua ya 4 ya ujenzi, bado wana salio la fedha zitakazotosha kukamilisha ujenzi huu.
Fedha ambayo bado ipo benki ni milioni 119. Sisi mpango kazi wetu tarehe mwezi wa 10 hospitali ile itakuwa imeshakamilika. Mlivyoona vile it's almost 5% bado touching ndogo ndogo za finishing tu, lakini milango tayari, madirisha tayari, vifaa vyote viko tayari, ni kiasi cha kupachika. Na hizi milioni 119 ambazo nimesema, hizi ni fedha ambazo zilitoka mwaka wa fedha 2018 kuja 19. Sasa zinapokuja 19 kuja 20 zinaitwa baka. Mifumo ya wenzetu TAMISEMI ilikuwa inasumbua sana hapa nyuma, na mpaka sasa hivi hizi fedha hazijaanza kutumika. Hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetukwamisha, lakini kama ingekuwa imefunguka hiyo hospitali ingeshaisha muda mrefu sana. Hata hizo siku 10 ni nyingi.
Wananchi ambao ndio walengwa wakuu wa ujenzi wa hospitali hii wanasema huu ni ukombozi kwao.
Hospitali hii nadhani itakuwa na manufaa makubwa sana, hasa kwa wananchi wa Igowole. Kwanza kabisa tutakuwa tumepunguza gharama za kutoka hapa hadi Mafinga ambapo wananchi walikuwa wanazitumia. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa huku itakuwa imetunufaisha sana sana sana.
Tunashukuru kwanza serikali kwa kutujengea hospitali karibu, kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tunaenda ni umbali mrefu sana, hususan kama wanawake, masuala ya kujifungua, hospitali zipo mbali sana.
Oliver Moto, Star TV Mufindi, Iringa.